BBC asubuhi hii.
The good news is that more lives have been saved, but the bad news is that more people are being affected by the expanding climate emergency.
Ripoti ya Umoja wa Mataifa yasema majanga ya asili yameongezeka mara mbili kwa kipindi cha miaka 20 iliyopita na kuua watu zaidi ya milioni 1 kote duniani. Jeshi la polisi nchini Uganda laendesha operesheni ya kusimamia kutotembea usiku baada ya muda uliopangwa ili kukabiliana na kuenea kwa virusi vya korona. Na vurugu zaendelea nchini Nigeria kati ya polisi na waandamanaji na kusababisha vifo vya polisi na raia. Lakini kabla ya kuangazia yote kwa kina, nampisha mwenzangu Phyllis Mwatee kukusomea muktasari wa habari kuu za dunia.
Shukran Skola. Habari kuu asubuhi ya leo, Rais Trump amefanya mkutano wake wa kwanza wa kampeni tangu kupimwa na kupatikana alikuwa ameambukizwa virusi vya korona wiki 2 zilizopita. Umati mkubwa umekusanyika katika ukumbi ulio mjini Sanford katika jimbo la Florida. Wengi waliohudhuria hawajavaa barakoa. Katika hotuba yake ya ufunguzi, Trump ameshukuru umati kwa msaada huo.
It's great to be back in my home state.
Ni vizuri kurudi katika jimbo langu la nyumbani la Florida ambapo sasa nimerudi rasmi kwenye kampeni. Mmenipa nguvu sana na nawashukuru sana kwa maombi yenu na msaada wenu. Tumepata msaada mzuri sana na sasa ndiyo sisi tumefika hapa. Tutazidi kuiboresha nchi yetu zaidi na zaidi kuliko hapo awali. Asanteni.
Greater than ever before. Thank you.
Kwenye hotuba yake, Trump ameuambia umati uliohudhuria kwamba anahisi kuwa ana nguvu na anaweza kumbusu kila mtu aliye ukumbini, kwani mwili wake sasa ulikuwa umeshajijengea kinga.
I went through it.
Nilipitia haya yote. Sasa wanasema mwili wangu umejijengea kinga. Ninahisi nguvu sana, hata naweza ingia katikati ya umati huu na kuwapa busu kila mmoja wenu. Nitawabusu wanaume na nitampa busu mwanamke huyu mrembo. Nitawapa busu mmoja kubwa kabisa.
Just give you a big fat kiss.
Hayo yakijiri, watafiti nchini Marekani wameripoti kisa cha kwanza ambacho wamethibitisha nchini humo cha mgonjwa aliyeambukizwa virusi vya korona kuambukizwa tena. Wanasema dalili za mtu huyo aliye na miaka 25 ni mbaya zaidi wakati wa pili kuliko hapo awali. Maelfu ya watu wamekusanyika katika miji kote nchini Argentina kuandamana dhidi ya sheria iliyowekwa na serikali mwezi wa Machi ya kutokaribiana ili kuzuia kuenea kwa virusi vya korona. Upinzani unasema vizuizi hivyo vinalemaza uchumi na inapaswa kuwa tayari vimeondolewa. Na idadi ya watu wanaojitoa uhai nchini Japan imeendelea kuongezeka huku idadi kubwa ikiwa ni kati ya wanawake na vijana. Zaidi ya watu 800 wamejitoa uhai mwezi wa Septemba. Serikali inasema kuwa janga la COVID-19 limebadilisha maisha ya vijana wengi na kuwataka wale wanaopitia ugumu maishani kujitokeza. Hii ni BBC.
Muhtasari wa habari za dunia umeweza kuwasilishwa kwako na mwenzangu Phyllis Mwatee. Unasikiliza AMKA na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikutangazia kwenye FM, radio wa shirika na internet katika bbcswahili.com. Matangazo ya pia yanakujia moja kwa moja kupitia ukurasa wetu wa Facebook, rambaza tu mtandaoni, andika BBC Swahili. Mimi ni Skola Kisanga, tafadhali karibu msikilizaji. Wakati dunia leo ikiadhimisha siku ya kimataifa ya kudhibiti majanga, ripoti mpya ya Umoja wa Mataifa kuhusu majanga inasema kwamba majanga ya asili yatokanayo na mabadiliko ya tabia ya nchi yameongezeka mara mbili katika kipindi cha miaka 20 iliyopita na kuwa karibu watu milioni 1.2 kote duniani. Ripoti hiyo inasema kwamba majanga hayo yamesababisha upotevu wa zaidi ya dola trilioni 3 na kutikisa uchumi wa dunia. Mwakilishi wa umoja huo aliyeshughulika na masuala ya majanga, Mimi Mizutori, anakiri kwamba kwa sasa maisha ya watu yanatikiswa na mabadiliko ya tabia nchi, umasikini na hata janga la korona.
COVID-19 is but the latest proof that political and business leaders are yet to tune into the world around them.
Ugonjwa wa COVID-19 unathibitisha namna viongozi wa kisiasa na wafanyabiashara walivyoshindwa kuudhibiti.
And right now, disaster management agencies, civil protection departments, fire brigades, public health authorities, Red Cross and Red Crescent, and many, many NGOs are fighting an uphill battle against the ever-rising tide of extreme weather events.
Kwa sasa mashirika yanayoshughulikia udhibiti wa majanga na mashirika mengine yamekuwa yakipambana kudhibiti mabadiliko makubwa ya hali ya hewa. Habari njema ni kwamba maisha ya watu wengi yameokolewa, lakini habari mbaya ni kwamba Watu wengi wameathirika na kuongezeka kwa kiwango kikubwa kwa majanga ya dharura.
The good news is that more lives have been saved, but the bad news is that more people are being affected by the expanding climate emergency.
Kwa sasa, matatizo ya kiafya yanakuwa pia matatizo ya kijamii na kiuchumi duniani.
Quickly morphed into a socio-economic global crisis.
Mizutori pia anatoa wito kwa serikali za mataifa mbalimbali duniani kuwa na mikakati ili kuweza kudhibiti majanga.
The recovery from COVID-19, what is it going to be?
Maisha baada ya COVID-19 yatafananaje?
It has to be resilient, it has to be equitable, importantly, it has to be green.
Inapaswa kuwa imara na muhimu zaidi kuwa ya matumaini.
If we can't have a green recovery from COVID-19, then we are just adding to the climate emergency.
Kama hatuwezi kurejea kwenye maisha ya kawaida kufuatia ugonjwa wa COVID-19, maana yake tunaongeza janga lingine linalohitaji dharura.
So I think now, while still some countries are responding, we really have to make sure that the recovery is green, and that is green, and that is the test for us.
Nadhani wakati nchi zingine zikiendelea kupambana, tunapaswa kuwa na mikakati yenye matumaini, na huo ni mtihani kwetu.
Mwakilishi wa Umoja wa Mataifa huyo anayeshughulikia masuala ya majanga Mami Mizutori. Na hapo baadaye katika gumzo letu, msikilizaji, tutajadili kwa kina kuhusu masuala haya ya majanga. Vurugu zimeendelea kati ya polisi na waandamanaji huko nchini Nigeria wanaotaka kumalizwa kwa vitendo vya ukatili vinavyofanywa na polisi la jeshi hilo. Katika vurugu hizo mpya, polisi mmoja na raia wameuawa. Zipo taarifa kwamba polisi walitumia silaha za moto kuwatawanya waandamanaji licha ya siku mbili kupita kikosi cha SARS cha kupambana na uhalifu na uporaji kuvunjwa kwa madai ya kutesa, kupora, kunyanyasa na hata kuua raia wa Nigeria. Taarifa ya Isihaka Khalid kutoka Abuja inawasilishwa na Yusuf Mazimu.
Hali bado ni tete Nigeria. Polisi na waandamanaji, vita ni vita. Mtaani ni mawe tu, risasi, maji ya kuwasha na mabomu ya machozi. Mashuhuda wanasema kwamba wengi wameathirika baada ya polisi kufyatua risasi kwenye eneo la Surulere katika jiji la Lagos. Waandamanaji wengine wanadaiwa kwamba wamerusha mawe dhidi ya polisi. Mamlaka za polisi zinasema kwamba afisa mmoja wa jeshi hilo ameuawa na watu ambao wamewaita kwamba ni waandamanaji wenye silaha, huku wengine wawili wakiwa hoi bin taabani. Mtu mmoja pia ameiambia BBC ya kwamba dereva wake ambaye hakuwa mwandamanaji ameuawa kwa risasi akiwa kwenye foleni barabarani. Polisi katika jiji la Lagos na waandamanaji wanalaumiana wao kwa wao kuhusu kifo cha mzee mmoja wa miaka 55. Kikosi maalum cha kukabiliana na uhalifu kimetupiwa lawama zaidi kuhusu vitendo hivyo vya kunyanyasa na kuua raia, na Jumapili kikavunjwa. Kwa sasa polisi wanataka wananchi waache kuandamana na kurudi majumbani kwa sababu serikali ishachukua hatua ya kuvunja SARS, kitu ambacho raia hawataki kukisikia.
We don't believe anything that comes out from Nigerian government.
Hatuamini kitu chochote kinachosemwa na serikali ya Nigeria, kwa sababu ukirejea katika miaka 4 iliyopita walituambia kupitia mitandaoni kwamba SARS imevunjwa leo, lakini mitaani bado ipo.
That, okay, we hand SARS today on Twitter, but they never did on the streets.
I decided to come out today because I'm tired. All of us are tired. We're tired of killings, we're tired of the extortion, we're tired of the harassment, we're tired of people that are meant to protect us killing us.
Nimeamua kuandamana leo kwa sababu nimechoka. Sote tumechoka. Tumechoka kuuawa, tumechoka kuporwa mali zetu, tumechoka kunyanyaswa, tumechoka na watu ambao wanapaswa kutulinda na ndio wanaotuua.
It just doesn't make any sense. They are raping us. We are tired of everything, and we're not even asking for too much.
Haingii akilini, wanatubaka.
You put up SARS to protect us, and now we the people are saying we don't want it anymore.
Tumechoka na kila kitu. Hatuna shida na mambo mengi.
They are raping us.
Mliweka SARS tulinde, na sasa sisi wananchi tunasema hatuwataki tena.
We are tired of everything, and we're not even asking for too much. You put up SARS to protect us, and now we the people are saying we don't want it anymore.
Ni taarifa ya Isaka Khalid kutoka Abuja kama ilivyowasilishwa na Yusuf Mazimu. Tukiendelea kuangazia masuala ya ulinzi na usalama ni kwamba jeshi la polisi nchini Uganda limetangaza kurudisha tena vizuizi vya barabarani kuanzia leo Jumanne kuwakamata wanaovunja masharti ya wataalamu wa afya kudhibiti virusi vya korona, ikiwemo na zuio la kutembea usiku, yani kafyu. Hii inafuatia maambukizi ya virusi vya COVID-19 kuongezeka nchini Uganda ambapo kufikia jana yamefikia watu 9864. Mwandishi wetu Isaac Mumena ana taarifa kamili.
Akifahamisha mkutano wa waandishi habari mjini Kampala, msemaji wa jeshi La polisi Fred Enanga amesema kuwa wanakwenda kurudisha vizuizi vya barabarani ili kukamata watu wanaovunja masharti ya zuio la kutembea usiku kuanzia saa 3 za usiku katika jiji la Kampala na miji mingine nchini. Enanga amekumbusha kuwa hata biashara ambazo bado zimefungwa sasa watu wamevunja masharti na kufungua biashara hizo.
With effect from tomorrow, all territorial commanders have been instructed by the Inspector General of Police and intensify enforcement mechanism on COVID-19.
Kuanzia leo, wakuu wote wa vituo vya polisi wameagizwa na mkuu wa jeshi la polisi IGP kuwakamata wanaovunja masharti ya kudhibiti virusi vya COVID-19.
For the past couple of months, we've been taking a holistic approach of promoting awareness, sensitization themselves against the threat of COVID-19.
Kwa miezi iliyopita tulikuwa tunajibu kuwahamasisha kufata masharti kwa kujilinda kutokana na virusi vya COVID-19.
All those sectors that are still under the lockdown remain under the lockdown, markets other sectors that are still under.
Sehemu zote ambazo hazijafunguliwa waendelee kufunga kama vile baa.
What we've been realizing is that there are those sectors stealthily operating, and yet they are still under the lockdown.
Tumegundua kwamba kuna baadhi ambazo bado zimefungwa, lakini wao wamefungua na kufanya kazi kinyume na sheria.
People are still sneaking, going into bars, having public gatherings.
Baadhi ya watu wamefungua mabaa na kukusanyika.
Some of those markets that are not supposed to operate.
Tunakwenda kuhakikisha kwamba sehemu hizo zinabaki zimefungwa.
So we are going to ensure that those sectors under the lockdown still remain under so.
Enanga ameongeza kuwa hata biashara ambazo zilifunguliwa ili wafuate masharti ya afya wamevunja masharti hayo kama watu wanaoendesha bodaboda.
What we realized with the movement of public transport, especially boda bodas, is that most of them have ignored the 6 p.m.
Tulichogundua katika usafiri wa umma hususan bodaboda, wengi wao wamepuuza masharti ya kumaliza kazi saa 12 jioni.
timing that was given to them, and they are still continuing to operate and even carry passengers from 6 p.m.
Wanaendelea kufanya kazi na kubeba abiria zaidi ya saa 12 jioni mpaka karibu saa 5 za usiku.
up to almost 11 p.m. Find. Now the same applies with all other motorists, all other businesses that are supposed to stop at 9 because the curfew starts at 9, and what we are seeing is that shops are still open.
Hii ni pamoja na magari mengine na biashara zingine wanaendelea kufanya kazi zaidi ya saa 3 usiku wakati wa kafyu. Maduka yanatakiwa kufungwa saa 3, lakini unayakuta yamefunguliwa na magari unayakuta yanatembea barabara kuu.
We have a number of motorists who are still finding themselves along the road, major highways by 9 p.m.
Hii tunakwenda kuimaliza.
So this is going to change.
Agizo la polisi linakuja wakati idadi ya maambukizi nchini Uganda imeongezeka zaidi kufikia jana. Maambukizi ya virusi vya korona yamefikia 9,864 huku watu 94 wakiwa wamepoteza maisha.
Ni taarifa yake Isaac Mumena. Na kulia kwangu hapa tayari amefika Yusuf Mazimu. Tuende viwanjani atuambie nani kaenda wapi kwa mkopo ama cash cash. Karibu.
Unawaza usajili tu. Haya, Kevin De Bruyne ameondolewa kwa kikosi cha timu ya taifa ya Ubelgiji kitakachoivaa Iceland siku ya kesho na kurejea kwenye klabu yake ya Manchester City. Kiungo huyo alitolewa nje dakika 73 kwenye mchezo wake dhidi ya England ambapo ulimalizika kwa Ubelgiji kuweza kulala kwa 2-1 katika dimba la Wembley. Kocha wa Ubelgiji Roberto Martinez amekataa kusema kwamba nyota huyo ni majeruhi ama la, na kwamba anasema tu kwamba hakuwa fiti kucheza mchezo wa juzi na hivyo ameamua kumpumzisha. Klabu ya West Ham imemsainisha mlinzi wa Watford Craig Dawson kwa mkopo mpaka mwishoni mwa msimu. Meneja wapiga nyundo hao wa London David Moyes alijaribu kumsajili mlinzi huyo wakati katika dirisha ya usajili lililofungwa Oktoba 5 ya mwaka huu, lakini ikashindikana. Hata hivyo, pia jitihada za kunasa saini ya mlinzi wa Burnley James Tarkowski ilishindikana pia, huku mlinzi wa Chelsea Fikayo Tomori akigoma kusaini kuelekea timu hiyo ya David Moyes. Na katika Nations League hii leo kuna mechi kadhaa, lakini kubwa ni Ukraine dhidi ya Spain, Ujerumani dhidi ya Switzerland na Montenegro wanaikaribisha Luxembourg. Katika masumbwi kuna mchezo mkubwa kabisa, Kubrat Pulev atapambana na gwiji wa masumbwi Anthony Joshua katika mchezo wa uzani wa juu kuwania ubingwa wa dunia katika jiji la London Desemba 12. Joshua ambaye alimtwanga Andy Ruiz na kutetea mataji yake ya dunia uzito wa juu ya WBA, IBF, WO na IBO, mchezo ambao anasema kwamba utatandikwa katika hali ya juu kabisa, akimuona kwamba Pulev kama ni kidogo hivi, sio mtu wa kuweza kumshinda shinda sana, lakini Pulev mwenyewe anasema kwamba anasubiri kwa hamu pambano hilo kuonyesha dunia kwamba yeye ni bondia bora kwa hivi sasa.
Wacha sasa hizo tambo ziendelee, lakini tusubiri pambano lenyewe.
Katika tetesi, Manchester City itajaribu tena kumsajili mlinzi wa kushoto wa Ajax na Argentina Nicolas Tagliafico ikifika mwezi Januari, lakini Spurs pia huenda ikarejesha nia yake kumsajili mlinzi wa kati wa Inter Milan na Slovakia Milan Skriniar mwezi Januari, lakini Manchester United yenyewe imeweka mipango ya kumsainisha Wa Reims na Ufaransa Eduardo Camavinga iwapo Mfaransa mwenzie Paul Pogba ataamua kuondoka Old Trafford. Lakini pia Manchester United huenda ikakumbana na Real Madrid katika kumsaidiisha nyota huyo. Na Fulham wako katika mazungumzo mazuri kabisa kumsajili mlinzi wa Huddersfield na Uholanzi Terence Kongolo. Asante, tumaliza mimi.
Na unasajiliwa na klabu gani?
Nipo tu, hata sijielewi.
Shukrani kwake Yusuf Mazimu. Kwa zaidi hizi taarifa unaweza kupitia mtandao wetu wa bbcswahili.com.